Niliondoka kwa ajili ya kujitafuta na nimerudi kwa ajili ya kumuoa, yaani namaanisha awe mke wangu.
Kwani Amina huyu ana wachumba wangapi? Si tayari umeshachukua posa? Na we ni nani?
Hilo mimi sijui, lakini najua Amina ni mwanamke wangu mimi.
Ulienda kujitafuta, manake umerudi kuna mtu amekubenchi juu yake, si ndivyo? Wewe ukimwoa binti yangu, sisi wazazi wake utatufanyia nini?
Mimi pia na wazazi, yaani namaanisha nitawalea kama wanavyolea wazazi wangu.
Ah, sawa. Sasa Amina na dada yake Ngole wametoka, sijui wameenda wapi. Si unajua wanawake wanavyotembea. Mimi nitakutana na Amina nimuulize kuhusiana na wewe, umeitwa nani?
Naitwa Tona, ila wanapenda kuniita Chadogi.
Ah, Tona Chadogi.
Upendavyo.
Sasa nitamuuliza kuhusiana na wewe au yule Mtima, nani anamtaka, alafu nitaonana na wewe nikupe jibu.
Basi sawa, hakuna shida.
Si umetokea hivi? Basi twende wote.
Mdogo wangu Amina, hapo unavyoniona nimetoka kuongea na wewe babako mdogo. Nashukuru sana Mungu amelikubali swala la sisi kualika majirani.
Wacha wewe.
Hivyo basi, hapo unavyoniona nataka niende nikaoge, nibadilishe nguo, nipate kupita kwa hao majirani nikawaalike.
Eh?
Ila sasa masharti aliyotoa.
Mm.
Kasema kuhusu chakula tutajijua sisi. Hatotoa hata shilingi 100 yake.
Tena
Hata 100 mama.
kwani sikuna mahali?
Hiyo mali ndo haigusi. Yaani kasema hata 100 hatotoa Amina.
Sasa hapo tunafanyaje?
Sikiliza. Ili jambo ili liende sawa, maana babako ananongwa balaa. Mimi nina akiba yangu. Kwa hiyo utajichanga unapojiweza, na Mtima naye ameniambia kwamba ana chochote kitu atafanya anavyojua. Tutafanya tunavyoweza.
Kuhusu hilo hata mimi nadhani ndani na kama akiba 100,000 hivi basi nitakupatia, usijali dadangu, si unajua.
Inatosha sana. Inatosha. Sasa sikiliza. Naenda kuoga nikaalike majirani. Sasa Amina, ukae utulie. Leo ndo siku yako ya ndoa. Sio tena unatoka toka hapa, sijui unamfatafata Mtima au sijui unaenda wapi ndugu yangu wewe.
Amna bana dada, mimi siwezi kwenda mtango, labda kuongea naye kwenye simu basi. Alafu basi ngoja nitampigia yule mdada kule chini, si unamfahamu?
Nani?
Yule mdada wa saluni kule chini, ikibidi niende mambo ya ku make up niende.
Kurembelea.
Nipendeze.
Basi sawa, fanya hivi.
Ah, basi sawa dadangu, mimi nimekuelewa.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko.
Mama.
Tukangalake tulimage.
Mama, hapa sasa leo ndo naiamini ile kauli ambayo inasema mwenye shughuli ukilala usimtafute aliyelaza shughuli yako nani. Umependeza sana mama.
Asante mwanangu.
Ndio.
Lazima nipendeze. Shughuli ya mwanangu asubuhi mapema kama hivi. Nina yani wakitoka huko watu wanikute nipo rere rere, mama bwana harusi. Kama kawaida yangu, wewe unanijua mimi sina ngoma za kukaanga.
Ah, mama, mimi nilitamani tungekaa ndani pale kidogo tuzungumze. Unajua leo ni siku ya ndoa. Kuna vitu ambavyo tuviweke sawa mimi na wewe. Kuna masuala ya magari, kuna masuala ya wageni jinsi watakavyofika hapa. Naomba basi urudi tukazungumze mara moja.
Kuhusu swala ya usafiri, wageni watakavyofika sijui nini. Kuhusu swala ya usafiri simamia wewe kama mwanamume mwanangu. Mimi hilo hata halinihusu. Ila mimi kuna sehemu naenda kwa ajili yako.
Kuna nini mama?
Shughuli ni shughuli mwanangu. Kwenye shughuli wanakuja watu wengi. Kwa hiyo mimi naenda kukufanyia mandingo fulani hivi ya zindiko, alafu uweke mfukoni.
Mama, hayo masuala mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Haina haja ya wewe kwenda kuchukua mazindiko wala nini. Tukae tuombe dua, Mwenyezi Mungu ajalie jambo lipite kiusalama tu.
Ni kweli tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anavyokupambania Na wewe jipambanie. Na hapa ndipo ninavyoenda kukupambania mwanangu. Kwa sababu shughulini wanakuja watu wengi. Unaona? Huenda ikawa nyuma huko ulikuwa na mchumba, ulimuongopea hivi na hivi na hivi, huwezi ukajua rohoni kwake atakuwa na jambo gani. Unaona? Wengine hawataki mtoto wa fulani anaoa, unaona eh? Yule mchumba ambaye ulimwahidi kule, akija na zongo lake akikutupia, ina maana litakupata na harusi ndio itakavyovunjika hapo hapo. Sasa ile ninayoenda kuchukua kule ni zindiko, nataka nikupe wewe utembea nayo mfukoni. Akikupiga zongo mtu yoyote akupati mwanangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Mimi nipo kwa ajili yako mwanangu, mwanangu kipenzi, mwanangu mpendwa. Lakini mwanangu usivunjike moyo. Mambo mengine kuhusu chakula nini nini, nisubiri niende, nikirudi tutayapanga.
Ah, sawa.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalake tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage.
Karibu shoga yangu.
Asante mami, samahani nilichelewa kuja kukwambia nina shughuli hapo nyumbani.
Shughuli ya nani?
Shughuli ya Amina, anaolewa leo.
Shughuli yenyewe leo?
Leo hii.
Ah, kama leo kusema kweli sitoweza kuja.
Jamani, kwa nini?
Maana tangu asubuhi mkonga nipigie simu leo anakuja. Mwisho wa siku zingatoka hapa na kuja huko kwa nyuma kaja hajanikuta itakuwa shida. Ila ngoja nimpigie simu nipate uhakika. Kama anakuja sitokuja. Kama haji utaniona.
Ah, sawa, karibu, nitafurahi kukuona.
Sijali, tupo pamoja shoga yangu. Karibu. Siku nyingine unialike mapema.
Aya. Aya, sawa.
Haya.
Oa vipi? Wewe nimekuambia tuonane kwenye shughuli hapo wenyewe. Sasa sikia hapo wenyewe mwana ndugu hapo wenyewe dada Ngole nikanipigia sasa hivi hapa tuende kwenye shughuli hapo wenyewe. Wewe kama vipi wewe tia ndala? Namna gani hapo wenyewe? Si unajua? Kama unavyojua. Baridi hapo wenyewe.
Siwezi kukubali kuona Amina anaolewa hivi hivi. Siwezi. Huyu ndo mwanamke ninayempenda. Yaani maisha rodi naenda kufosi na uza roho ili aenjoy. Leo anaolewa. Yaani hapa nife mimi au afe wa mwanaume.